Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
And of course siku ya jana tarehe 9 pale Mlimani City kulikuwa na tukio ambalo lilikuwa limekusanya macelebrity wengi sana. Nazungumzia mtoko wa Pasaka, moja kati ya story ambayo imetake headline na kutrend sana, inamhusisha mtu mzima Diamond Platnumz ambaye yeye alialikwa akiwa kama mkurugenzi wa Wasafi Media. Diamond Platnumz yeye aliitwa na moja kati ya manabii ambao for this time Tanzania wanafanya vizuri sana kwenye unabii wao, anafahamika kwa jina la Clear Marisa. Yeye alimuita na kumwombea baraka na mafanikio tele mkurugenzi wa Wasafi Media Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Lakini watu wengi wakaweza kuzua mjadala kwa sababu Diamond, kila mtu anafahamu sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani, lakini pia Diamond ni Muislamu. So maswali yakawa mengi sana kwa kwenye social medias, comment kama unavyoziona hapo chini, wakawa wanadai kwamba yo bana, mbona kama Diamond Platnumz ni Muislamu alafu tuko katika viungo vya Ramadhani alafu na anafanya vitu fulani hivi ambavyo vinaonekana tofauti. Watu wengi wanasema kwamba Diamond huenda soon akaja akabadili dini kutokana na kitendo ambacho alikifanya. Kilikuwa ni kitendo ambacho sio cha kiungwana kutokana na dini ambayo yeye yupo, kwamba angetulia tu, angeshow love alafu baadaye akaondoka. Lakini pia palikuwa na vitu vingi vilivyoendelea, wasanii kama Wema Sepetu tunamfahamu na dada huyu binti wa Isaac Sepetu, yeye ni Muislamu lakini pia alikuwepo na aliburudika kama watu wengine ambavyo wanaenda kuburudika. So maneno yamekuwa mengi sana humo mtandaoni, yo huenda Diamond Platnumz amechange dini, amebadilika, haeleweki, kwa sababu kuna watu wanasemaga yo bana Diamond waga afungi, yeah, yeye waga anafuturisha watu na maisha mengine yanaendelea. We una maoni gani kutokana na hii issue? Unaweza drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Unahisi ni sahihi kwa mtoto wa Kiislamu ambaye yupo Ramadhani kwenda kwenye mtoko wa Pasaka alafu akaitwa mbele na kuombewa? Angekuwa ni shehe mkuu wa Dar es Salaam ingekuwaje? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Mimi naitwa ROBBY the PV Public Voice, that is my name.